Alafu suala jingine ambalo linawatatiza watu ni kutajwa masala katika vitabu. Hadithi na riwayati au athari zinaweza kutajwa katika vitabu vikubwa vikubwa, zikatajwa athari hizo kwa wingi, lakini watu hawajui kwa nini masala hayo yametajwa au athari hizo zimetajwa. Atakwambia kama dhaifu, mbona kataja fulani? Kama hii hadithi inaonyesha kwamba jambo hili shirki, mbona Al-Baihaqi kalitaja? Kwa hiyo Al-Baihaqi mushrik. Huku ni kutofahamu kabisa tofauti baina ya kutaja na baina ya istidlal, kwa sababu kuna asbabu nyingi zinazopelekea maulama kuzitaja hadithi. Tulipokuwa tukisoma Sunan Abi Daud katika mukaddima, tulipokuwa tulitoa maelezo kwamba kwa nini al-Imamu Abu Daud as-Sijistani rahimahullahu ta'ala ameingiza kwenye kitabu chake ahadithi dhaifu. Limadha? Jawabu mko nayo. Kwa hiyo Imamu Abu Daud ni imam katika aima ahli sunna, kitabu chake kimechukua namba ya 3 katika kutubu sita baada sahihaini, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, kuna Sunan Abi Daud. Sasa Imamu Abu Daud katika sunani yake kuna hadithi dhaifa na munkara ziko, lakini yeye mwenyewe pia akaandika risala maalum mbali na ile risala ndogo tu hivi inaitwa Risalatun ila ahli Makkah. Amewaandikia watu wa Makkah, anabainisha maukifu yake na msimamo wake katika kitabu kile. Sasa utakiwa ukisome kitabu kile, au alal aqal usome misingi na utaratibu wa kitabu kile chasomwaje. Miongoni mwa sababu za kutaja hadithi dhaifu ni kwamba yeye anaweza akataja katika mlango mathalan ni babu naqdhi alwudhu'i bilamsi almar'a alajnabiyya, alafu akazitaja hadithi dhaifu tupu, mfano tu, sijasema kwa ndiko hivyo, ili kuwaonyesha wale wanaofanya dalili kwa hadithi hizo kwamba hadithi zenu zote ni hizi hapa na hazikusihi kwa sababu sanadi yake ni hii. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akataja masala ambayo ana ikhtilafu, akazileta zile hadithi akazitaja pale kwamba ndio hizi. Zamani walikuwa wanatosheka kutaja sanadi tu, kwa sababu ukiona sanadi ushajua kwamba hadithi hii kumbe haikuthibiti. Man asnada faqad ahalak, wanaosema wenyewe, mtu atakaye kufanyia isnadi basi amekufanyia ihala tayari, ashakuelekeza huko, ashakuelekea, ashakufanya tahwili, wewe uende uone mwenyewe kwamba hapa mambo yako hivi kumbe. Kwa hiyo vitabu vinaweza vikawa ni mashhuna, kama vitabu vya tafsiri, vitabu vya tarikh, vikawa ni mashhuna bil israiliyat, na pengine mambo mengine yatadhaman kufr, lakini ufahamu tu kwamba hizo ni israiliyat, na sisi tayari tuna misingi tumewekewa na ahlul ilmi kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema wahadithu an bani israila wala haraj. Hili jambo la kwanza, simulieni kutoka kwa bani Israila na wala hapana vibaya. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As ametaja al-Bukhari nadhani al-Muslim vile vile, kwa sababu uhadithu an bani Israila wala haraj wa man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kwa hiyo inaweza kutajwa hadithi katika vitabu au riwaya bani Israil ikawa ni mlango tu wa kusimulia. Na kadhalika Mtume صلى الله عليه wasallam atupa msingi, la tusaddiqu bani Israila wala tukadhibuhum, msiwasadikishe bani Israil wala msiwakadhibishe. Kwa maana mtawakafu, mtazame, lakini qulu amanna bima unzila ilaina wama unzila ilaykum. Kwa hiyo katika misingi tuliyowekewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanawachuoni wamefanya istimbati kupitia hadithi hizi kwamba chochote kilichokuja katika Israiliyat kikiwafikiana na sheria yetu na kitabu chetu na sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yoyote yaliyokuja kutoka kwa Bani Israili yakiwafikiana, basi hayo ni ya haki, ni ya haki wala hayafai kupingwa.
Na yale ambayo yamekuja katika kutoka kwa Bani Israil yakawa yanapingana na kitabu chetu na kitabu cha Mola wetu na sunna za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, yani na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo yanapingwa na kukataliwa kabisa. Na yale ambayo hayapingani wala hayawafikiani, hamna, yani hakuna maelekezo yoyote kuhusu maelezo hayo, kama tafasili za baadhi ya visa vya mitume, kuna tafasili zinatajwa, habari za watu waliotangulia, masala ya shiratu saa na mingineyo, ahwali za kiyama. Lakini katika Qur'ani wala katika sunna hakuelezwa, kule kunaelezwa kwa ufafanuzi mrefu. Sisi tutayatazama tu, hatutayasadikisha wala hatutayakadhibisha, kwa maana kwamba hatutayafanya kuwa ni hujja. Tumeelewana? Nataka nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, sasa hivi kuna maneno yalikuwa yanazunguka watu wakirushiana kwamba Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalamu, wakati alipotupwa katika kisima, Jibril alayhi salatu wassalamu alikuja akaichukua ile kanzu yake, kitu kama hicho, au kanzu, akamvisha kanzu yake. Kanzu imetiwa kwenye kibomba cha fedha, akafungwa nayo ile Yusuf, ikawa ndio hirizi yake. Hirizi kwamba hirizi yafaa. Haya maneno yametajwa kwenye vitabu vya tafsiri, lakini suali yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aljawabu la. Ni habari za Bani Israila ambazo zimetajwa katika vitabu vya tafsiri. Kwa lugha nyingine zinaitwa al-Israiliyat. Sasa kabla huja hukumu, je, Nabii Yusuf alikuwa mushriki? Jawabu itakuwa la, sio? Je, al-Imamu Tabari naye ni mushriki? Kwa sababu kataja, jawabu itakuwa la. Kwa hiyo hii itafaa. Tuambia ma hakadha ya Saadu turadu al-ibilu. Lazima ujue kwamba habari hizi zinanukuliwa kwa msingi gani. Hakuwa Nabiullahi Yusuf ni mushrik, wala aliyenukuu ni mushrik, wala wewe hutakii kufanya istidlali na habari hii. Hii ni katika Israiliyat. Kwa hiyo habari yoyote ya Kiisrailiyat inatazama kwa mtazamo huo, na Israiliyati nyingi zilizomo ndani ya vitabu hazijathibiti habari zake. Habari zake hazijathibiti nyingi, muadhamuha. Na ndio maana utakuta baadhi ya wanawachuoni wanapozikataa habari, tena wa maulama muhaqiqun wakina Ibn Hajar, wakina Nawawi, wakina Ibn Kathir na wengineo, atakwambia wa hadha min al-israiliyat, kuonyesha kwamba si katika habari ambazo zinafanywa ihtijaji. Huwezi kufanya istidlal na habari hii. Hapa alikuwa anazungumzia masala ya kukuta maneno ndani ya vitabu. Si kila ambacho kimeandikwa ndani ya vitabu, katika vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqhi, vitabu vya tarikhi, vitabu vya tafsiri, basi hayo yanasihi kuwa ni hujja dhidi ya juu ya masala unayotegemea au dhidi ya khasimu yako. Na mtindo huo unakuwa nao mashia sana. Kataja fulani, kataja sijui katika mana katika nini kitabu mathalan, akwambia ametaja kwenye kitabu Kanzul Ummal, tena wanataja maraji tu ya kawaida ambayo wao wenyewe wamekunukuu kutoka kwa wengine. Angalia kwenye Kanzul Ummal, angalia kwenye kitabu fulani, haya yote yametajwa, kutajwa mbali na kuwa ni hujja mbali. Kwa hiyo nimerefusha hapo kwa sababu al-Imamu hapa anatueleza rahimahullahu ta'ala Ibn Qayyim kwamba ni lazima maneno ya maulama yarudishwe katika ile misingi ambayo wao wameafikiana. Maneno ya maulama yarudishwe huko, na kama ikiwa maneno yake yanapingana na ile misingi ambayo imewekwa, basi maneno yake yatarudishwa, yatakuwa ni marjua, lakini pamoja na adabu ya hali ya juu kabisa, bila kumvunjia adabu, kumvunjia heshima mwanachuoni huyo na kukubali juhudi yake, lakini maneno yake yuraddu, yatarudishwa. Sasa hiyo sio kazi sahali, kwa sababu na ugumu wake unakuja kwa sababu watu wengi hawataki kusoma dini katika misingi yake. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wengi wanasoma dini kwa kuishia kwenye wasail, Elimu za wasaili, anaweza kukuta mtu amekaa miaka 20 asoma nahwu tu, miaka 20 asoma nahwu tu, asoma balagha tu, asoma sarfu tu, asoma basi baadhi ya masomo ameyashikia hivyo hivyo kama yalivyo, lakini katika zile ghaya zake hafiki katika tatbiq. Mtu asoma usul fiqh tu, lakini haifanyii tatbiq juu ya ahkam za kisheria, kwa sababu zile ni elimu ya usul fiqh ni elimu ambayo ni ilmun wa usulun au wa qawaid yu'rafu biha ahkam ash-shar'iyya biadillatiha al-ijmaliyya, alafu wa hala al-mustafid minha wa kayfiyat al-istifada minha wa hala al-mustafid. Ni elimu na misingi ambayo hujulikana kwa misingi hiyo hukumu za kisheria kwa dalili zake za kiujumla, na kujua vile vile namna ya kupata faida katika hiyo misingi, katika hizo adilla na hali ya mustafid. Ala kulli hali, sasa watu wanaishia hapo tu. Mtu anasoma na kawaidi zake za kiusuli, ana kawaidi zake za kimustalah, ana kawaidi zake za kinahu, ana kawaidi zake katika misingi kadha, miaka nenda miaka rudi. Lakini huyu alitakiwa akishasoma hayo ilmu alhadithi diraya, asome na ilmu alhadithi riwayatan, asiishie kwenye Bulughul Marami na Riyadhus Salihin na Arba'un an-Nawawiyya na Umdatul Ahkam, asome dawawin za sunna, vitabu hizi kutubu sita ala alaqal, azisome, azijue, ajue taratibu za maulama namna wanavyosoma vile vitabu na vinavyosomeshwa vitabu, ajue na uchambuzi wa riwaya. Alafu sasa akishasoma hayo pia sio mwisho, ile elimu afanye kazi kama afanye kama alivyosema Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah ta'ala. Al-Khatib Al-Baghdadi yasemaje? Man arada al-istifada falyukassir qalama an-naqli waliyakhudh qalama at-takhrij, au kama qala rahimahullah ta'ala. Anayetaka faida sasa, ataka elimu, aivunje kalamu ya kunukuu nukuu tu maneno, achukue kalamu ya takhrij, aanze mazoezi juu ya zile ahadith na riwaya zilizokuja, zile azifanyie takhriji sasa kwa kutabiki misingi ya ilmu alhadithi diraya, ataona natija yake sasa ilivyo. Sasa wengi tuishia huku kwenye kusoma ilmu alhadithi dirayatan. Mtu akasoma mustalahu alhadithi vitabu 10, amesoma hiyo mathalan Albayquniya, amesoma Taisiri, amesoma Nukhba na mandhuma zake kama Qasbu Sukar ya Sanani zile, sio au nyinginezo. Amesoma sharhi yake mathalan, sharhi yake ni Nuzhatu an-Nadhar ya Al-Hafidh au Al-Yawaqit wad-Durar ya Al-Munawi, amesoma hizo, amesoma Tadribu Rawi, amesoma sijui Alfiyatul Iraqi, Alfiya Suyuti na shuruhu za Al-Iraqi, lakini bado ameishia katika elimu al-hadithi dirayatan, hajatoka kwenda katika sehemu inayohitajiwa. Sasa ni kama wewe wachukua mazoezi kila siku, miaka 20 uchukua mazoezi, lakini sasa mazoezi hayo unayoyafanya kwa sababu kwenye mapambano huendi. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo inakuwa kuna ugumu, dini inakuwa ina ugumu, masaili ya kielimu inakuwa ina ugumu, watu wabaki na jumud, na wanawachuoni hawakusoma katika misingi hiyo. Misingi, marhala ya taasisi na taasili ni marhala muhimu sana. Lazima tusome hizi fani, hatusemi hivi katika taklili ya jambo la elimu hizi, tutakiwa tuzisome sana, vitabu tuvisome sana vya nahwu, vitabu vya sarfa tuvisome sana, balagha tuisome, usuli tuisome, usul fiqhi, alqawaid alfiqhiyya tuzisome, maqasid alsharia tusome, mustalahu alhadithi tuisome, aljarh wa ta'dil, tusome elimu za hadithi, ilmu rijali tuzisome hizo elimu, lakini pia vile vile tufungue dawawini za sunna tuzisome kwa sanadi zake, tuwajue rijali kwamba fulani akisema hapa ni nani na hapa ni nani, inakuwaje. Tunachambua riwaya rawi mmoja baada ya mwingine katika isnadi zake, na hili linamaliza muda mrefu, si muda mfupi. Alafu kadhalika wakati huo huo sasa tunachukua kalamu ya kufanya takhriji, tunazitazama zile hadithi na tunajitahidi hivyo kidogo kidogo.
La taqul dhahabat arbabuhu kullu man sara ala ad-darbi wasal. Ibn Wardi asema hivyo. Tuseme watu washakwenda bwana, wenyewe wenye fani hizo kina Ibn Hajari, kina Nawawi, kina Al-Khatib, hao washakwenda bwana, dhahabat arbabuhu. Anasema kullu man sara ala ad-darbi wasal, kila anayekwenda kufuata njia atafika tu. Maadamu umeamua kushika njia utafika, lakini kama hujaishika huwezi kufika. Kwa lazima tufuate njia yao katika hili. Hizi ikhtilafu ambazo ziko katika miji yetu alal aqalli zitapungua kwa kuwa tufahamu sisi mambo hayo. Kwa hiyo pia baada ya hapo tutakuwa sasa tunatakiwa turidhike, tukubali kwamba kuwakhalifu maulama kwa dalili si utovu wa adabu. Kuwakhalifu maulama kwa dalili si utovu wa adabu. Maana kama ikiwa ndio hivyo sasa ni utovu wa adabu, tutabidi tuwatie utovu wa adabu maulama wetu wakubwa. Wamewakhalifu baadhi ya maimamu, bali wengine ni waalimu wao wamewakhalifu. Malik Shafi'i kumukhalifu Malik, au Ahmad kumukhalifu Shafi'i. Pengine utasema hao washakuwa mujtahidun. Sawa, hao ni mujtahidun. Sasa wewe mbona umemkhalifu Malik imamu wake Shafi'i? Umemshika Imam Shafi'i peke yake. Au wewe Hanbaliyun, kwa nini umemkhalifu Imam Shafi'i ukamwacha Imam Ahmad? Au kwa nini ukamshika Imam Ahmad? Kwa nini? Ni utovu wa adabu. Hatuwezi kusema namna hiyo. Bali umewakhalifu waliokubwa kuliko hao, ha? Au mfano wa hao. Kinachoangaliwa ni nini? Inma al-ibratu fil hujja, na al-ilmu ma'rifatu al-haqqi bidalilihi. Elimu ni kuitambua haki kwa dalili yake.